Households countrywide are struggling to afford basic necessities, with food prices, fuel costs and utility bills such as rent, electricity and water and school fees reaching unprecedented levels.
Common mwananchi wanateseka, sababu hata wenye wanaishi kwa manyumba za kurentisha wanapandisha kodi za nyumba, lakini wanapandisha kodi, mshahara ni ile ile, bado unakatwa, bado unalia. Alafu bei za bidhaa zimeenda zaidi. Kama saa hii unga wanasema unga ni 100, hakuna unga ya 100 dadangu.
At Nairobi's Kibera informal settlement, Livingstone Mrikuyu is raising his family of 4 children. He says things have worsened since last year's budget reading.
Ungekuwa na thao 1000 unaweza nunua maziwa, upate unga karibu paketi 2, 3, 4. Lakini maisha ya saa hii unga imepanda sijui ni 160 na hapo nyuma ilikuwa 112.
Livingstone is a school bus driver. He compares the situation between then and now.
Saa hii imekuwa kidogo, hata ukipata mshahara kama 10,000 kwa saa hii unakaa ni kama umepata shilingi 500. Kwa sababu school fees haitoshi, chakula kwa nyumba haitoshi, rent kwa hiyo pesa bado ni kidogo. So maisha imeendelea kuwa magumu zaidi.
His wife, Emily Mukhwana, explains how running a business has become more difficult.
Sasa ile time ulikuwa unapata kwa siku utauza hata vitu 5, hata 6. Lakini saa hii unapitisha hata wiki hujauza.
She used to sell shoes, but due to the downturn in that business, he had to divert to selling maize in order to meet their daily needs.
Sasa ilibidi nianze na kuchoma mahindi. At least nirokote ile 10 10 bob. Yaani ni keep busy. Juu niliona kukaa na ile viatu peke yake ilikuwa imekuwa worse mpaka nafikiria kuacha na hakuna kazi.
And like other Kenyans, this family awaits the reading of the national budget set for Thursday.
Budget vile naona, unajua inafaa uchukue ile kitu yenye inatoshana na budget pesa yenye uko nayo. Lakini ukianza kupika budget na pesa hauna, huende kutegemea mkopo, hiyo bado utatufail sisi kama Wakenya.
Other Kenyans also shared their views on the upcoming budget.
Budget yenye inaenda kusomwa na hisi iko juu kabisa kwa mwananchi wa kawaida. Itaendelea kukandamisha mwananchi wa kawaida, maana nimeona ni vipengele kadhaa ambazo hata zinasema kwamba wana base sana kwa madeni ya nchi.
Hizo pesa wametenga, wanatenga na huko juu, lakini fiki sisi chini. Kama mimi nafanya na county government level 4 hospital, hatujalipwa kutoka 2 years for now.
Even as Kenyans endure the tough economic times, they are asking the government to introduce strategies to reduce the cost of living and strengthen the economy.
Nina mwito wangu kwa rais ni kwamba tafadhali aangalie maslahi ya watu wa chini. Watu wa chini wanataabika sana. Hawa mama mboga wale walikuwa wanasema mama mboga, wale waendeshaji wa pikipiki, hao watu wengine wanalala njaa.
Atembee kwa kijiji ama atembee kwa town, aulize kila mjumbe jinsi gani mnaongea na hao wananchi. Maisha ni magumu.
Economist Victor Otieno emphasizes the need for increased government investment in key sectors such as the manufacturing sector to further boost the economy.
Changamoto inakuwa ni sisi hatuwekezi katika sekta za viwanda, hatuwekezi katika sekta za uvumbuzi ama startups, hatuwekezi katika agribusiness sectors ambazo ile ukiweka shilingi moja watatengeneza shilingi 2 na serikali inaweza kupata ushuru.
He also highlighted the importance of empowering women and youth who play a significant role in the business sector.
Serikali saa hii unapata mara mingi pesa zaidi inaenda either kwa kulipa mishahara, kulipa madeni, na of course tukiingia kwa mambo na ufisadi inamaanisha pesa haiko kwa ground kuhakikisha kuwa ule kijana ambaye anataka kufanya biashara ama ule mama anataka kufanya biashara hana nafasi ya kufanya hii biashara.
Busara Naman, K24 TV, Nairobi.